Nimeamini ule msemo wa Waswahili unaosema mwenda giza haogopi kwao, nenda gizani kwenu umepaona. Haogopi chochote huyu mwanamke. Mchana kweupe kweli anadondosha nyia. Harufu ishaanza kupenya ndani.
Kitundu, hivi unadhani mimi namuogopa huyu demu wako?
Demu gani?
Mimi simuogopi, mtoto mdogo hawezi kunichafulia veranda, hawezi kunichafulia mazingira. Natoka naenda kumfanya kitu kibaya.
Bi Kachala, mke wangu, nadhani unaujua vizuri ule msemo wa wahenga unaosema kwamba ni bora nusu kamili yenye shari kuliko shari zenye nusu. Nusu shari yenye shari, shari yenye shari nusu gani ya ajabu?
We nawe umezidi. Bora nusu shari kuliko shari kamili. Ulitaka kunambia nini? Kama mtu amekuja kuvuruga, kuleta fujo kwenye nyumba yangu, mimi nina haki ya kumsimamisha, kumzuia kwa namna yoyote ile. Yaani kwanza yu ananipa vibe la kumiliki mguu wa kuku. Wananipa vibe la kumiliki mguu wa kuku hapa mtaani, watanikoma.
Ehe, swadakta mke wangu, ni bora tumiliki mguu wa kuku, labda watatuheshimu. Ni bora tumiliki mguu wa kuku, watatuheshimu hawa. Mguu wa kuku gani wa ajabu? Kuku wa kisasa au wa kienyeji?
Wewe unajifyatua akili Kitundu, endelea kujifyatua akili. Wewe ukitoka nje sasa hivi nenda kawape taarifa kabisa, au shoga zako, sijui marafiki zako au wapenzi wako wa zamani, maex, waambie kabisa kwamba Bi Kachala kachachuka, amechachuka kweli kweli. Naenda kununua mguu wa kuku na mtu sisemi sana, yani siongei maneno mawili na mchapa mtu chuma ya kichwa. Sihitaji kuongea sana sasa hivi, maneno yangu yatakuwa ni mawili tu, maneno mawili, two words. Kinachofuata ni chuma, mtu namdondosha futa live bila chenga.
Very careful and smart. Sometimes we don't need to talk much. Hamna haja ya kuongea sana. Mimi mwenzako Kiingereza pia nazungumza kidogo. Si unajua mi Black America. Don't talk too much. Tunatakiwa tutumie mguu wa kuku. Mtu akileta uzembe tunamlisha. Mlishe mguu wa kuku, kaa kimya. Kula nyama, kelele wachie mbwa.
Unaongea sana Kitundu, sijui maelekezo yangu yanakuingia akilini. Nimekwambia hivi, ongea na mashoga zako, ongea na hivi vipupuchu vyako vinavyokuja kutia kelele kwenye nyumba yangu ya kifahari. Waambie kabisa Bi Kachala kachachuka. Sasa hivi anaongea maneno mawili tu, maneno mawili, kinachofuata ni chuma.
Bi Kachala saizi anaongea maneno mawili tu, maneno mawili, kinachofuata ni chuma, chuma cha mogosi. Ko, huyo bado anapinchura tu, bado anapinchura tu huyu jamani, hamalizi.
Jamani, jamani, jamani nyie, huyu dada amepanga kunichafulia mazingira kabisa. Kinyesi gani hicho anachotoa muda wote? Mi nikajua labda kashamaliza kaondoka.
Amejipanga kitiifu sana.
Jamani. Kitundu, mimi naenda. Namfuata huyu dada, ni bora twende tukapigane hapo nje.
Bi Kachala tulia, usiende. Kausha kabisa, acha amalize haja zake. Akimaliza ataondoka. Kinyesi sio bomu kwamba litatulipukia. Achana naye, amalize aondoke kwa amani. Acha ugomvi, unaweza ukatoka hapo ukapiga mtu ukaua. Mauaji sio mazuri.
Mate, mbona kama unamtetea?
Aku simtetei. Kama mnaenda kupigana nendeni mkapigane.
Nyie mabwabwa mkimaliza kujificha mtoke mje mzoe kinyesi hapa, mimi nasepa. Toba rasuli, kashatuharibia mazingira hivyo tena.
Mjomba Nchumali, asubuhi yote hii hata kweli bado hajanya. Unaenda wapi ndugu yangu? Nambasa mkazangu. Hata unaguna hujanisikia au uelewi kizigua. Namfuata mke wangu. Mke wako yupi? Bi Kachala aliyekutoroka hapa kijijini mchana kweupe mbele ya wanakijiji akidai kwamba hawezi kuishi tena kijijini na tumbo tumbo, yeye anakwenda kuishi mjini. Au mke yupi? Huyo huyo Bi Kachala bado ni mke wangu wa halali yule. Kwa sababu mimi sikumpatia taraka zote tatu, aliondoka tu mwenyewe kwa kutaka. Mimi nilikataa katu katu kumpa taraka. Bado ni mke wangu wa halali, muda wote nina uwezo wa kwenda kumshawishi na kumrudisha kijijini. Nampenda sana mke wangu. Hata kama alinipiga tukio, maana kauza mashamba yangu yote, mashamba ya Kwefula kule Mtindilo yote kauza mshenzi. Namfuata, nimemisi mke wangu. We bwa wansekeza we, unanichekesha tumbo tumbo, kicheko cha ajabu. Mimi nikushauri tu ndugu yangu, usiende mjini, utaenda kudhalilika bure.
Hata ukienda huko lazima utakuta Bikachala aidha kaolewa ama anaishi na kibenteni. Wanaita mishangazi wenyewe, kwa sababu hata hapa kijijini penyewe ulikuwa unaona anaishi maisha ya kimjini kijijini. Je, huko mjini itakuwaje? Sema uite, utaenda kudhalilika. Ushauri wako wa kifala sana we. Yaani huo ndio ushauri wa kunipa mimi? Ushauri wa kumshauri mwanaume mwenzio? Mimi yule mwanamke sijamuacha kwa talaka, bado ni mwanamke wangu wa halali, hata kama atakuwa anaishi na mwanaume huko au vibenteni, mimi sivijui hivyo. Yule ni mwanamke wangu. We, mie naita nipisheni ite tumbo tumbo, na kushauri mara ya mwisho, usiende mjini, utakwenda kudhalilika vibaya mno.
Wewe
Nipisheni bwana we, tumbo tumbo, usiende.
achana na mimi sunga mbisi.
Utaenda kudhalilika huko ndugu yangu, usiende.
Bwana lekewe.
Haya, hauna lolote wewe, unatoroka palizi ya tumbaku tu.
Vipi Kitundu, kuna usalama kweli?
Hakuna usalama mke wangu Bikachala, kajaza takamwili kila kona ya nyumba.
Takamwili gani tena?
We nawe hujui takamwili? Nya nya, kila kona ya nyumba kajaza, hakuna usalama hata kidogo.
Toba jamani. Ndo yazoe sasa, kazi yako hiyo Kitundu.
Kazi yangu tena? Umefeli dogo. Uliniambia kwamba tukiingia pale ni vurugu mwanzo mwisho, ni kuliamsha tu, lakini cha kushangaza mimi peke yangu ndo niliyekuwa naonekana naongea sana na koroma all times. Wewe ulikaa kimya tena, umepigwa makofi mawili tu, makofi mawili rafiki yangu, unanywea ka shilingi ya mkoloni.
Shenji time. Wewe umepigwa mangapi?
No, mimi sijapigwa hata kofi moja.
Ehe, sasa dogo kaa kimya. Kaa kimya kabisa kwa sababu hujui maumivu ya yale makofi. Wewe ungepigwa moja tu, sio mawili. Moja tu lingekubadilisha rangi, wewe ungekuwa mwekundu. Ungekuwa mwekundu shamu cheupe wewe, pink boy, kama umetofekwa kwenye mtungi wa tindikali. Kaa kimya dogo.
Oya, kwani wewe unanichukuliaje bro? Unanichukulia ile mtoto laini, maandazi, ndinya ndinya, matumbua, si ndio? Oya, mimi nilikuwa nasubiri yule bibi aniguse tu. Angenigusa kidogo pap ili nimuonyeshe rangi zangu. Bro, usinione mimi mweupe. Kuna sometime nabadilika na kuwa mweusi.
Kinyonga jike huyo.
Kinyonga jike? Ina maana mimi kinyonga jike, unamaanisha mimi ni kinyonga wa kike, si ndio Shemtoi? Unanitukana?
Pink boy, yaishe mwanangu, potezea vitu vya kawaida hivyo. Wanaume lazima kukwaruzana kawaida tu, vitu vidogo hivyo. Mi mwenyewe I try to forget that moment, ndio maana nakuwa mkali, unaona. Najaribu kusahau yale matukio kwa sababu hadi sasa hivi ninavyokuambia maumivu bado yapo shavuni. Kama nimeangukiwa na kitu kizito, sasa imagine Kitundu hii doji kila siku anaipata. Kila siku anapata hii doji kwa yule mama. Ndio maana nakwambia hapa tutafute namna ya kumsaidia mwenzetu. Oya we mchumba, nimekutafuta sana unajua, kumbe uko huku. Hebu njoo hapa tuzungumze. We Pink Boy, si unaitwa?
Naitwa mimi tena? Yule sidemu wako Stella Ukwaju, unaitwa we Shemtoi.
We Shemtoi. Oya nakuja. Changamka basi. Alafu pigo zako hizo mimi nakuita unajifanya kama unijui, tutakuja kugombana siku moja. Samahani ma mtu, mawimbi ya sauti yalikuwa yanapitia kwenye kishundu, sijakusikiliza vizuri. Kumlaji. Potezea. Oya, nilikwambia nini kuhusu kile kidem chako? Nimekikuta leo nyumbani kwenu kinatawala kabisa kama umekioa vile. Ina maana yule dem bado hujaachana naye Shemtoi. Dem gani tena unanichanganya Stella? Wewe Shemtoi, nilikwambia uachane na yule demu wako mara moja, mwenye komwe kama mtungi wa shisha. Naona hutaki kunisikiliza. Mimi nimeachana naye lakini yeye ananipenda sana. Hota tena nane nane. Kumbe hili nalo ni jike shupa.
Yaani huyu tulikuwa tuna discuss sasa hivi hapa tunamsaidia vipi Kitundu kumnasua kwenye hali ile ya makofi. Kumbe na yeye pia anajikeshupa, ananaswa makofi kama mtoto mdogo.
Achana na yule dem Shemtoi.
Aisee shemeji, inatosha.
Atantoa kizazi huyu.
Inatosha bwana, utamuumiza huyo bwana.
Usiniletee ufala Shemtoi, nitakuumiza. Nitakuumiza kweli kwa sababu mimi nakuuliza kuhusu kimada wako, wewe unajitapa mbele yangu eti bado ananipenda, ananipenda sana yule mwanamke. Unanambia mimi anakupenda yule? We yule anakupenda kuliko mimi ninavyokupenda. Nakupenda sana we mwanaume, na usiniletee ufala. Au unabisha? Unabisha nikuongeze?
Usiniongeze, ninaenka. Unajua ni mabala gani nimepitia huko? Nimepigwa makofi huko na huku tena mnakuja kunipiga makofi. Kwa nini mnanionea jamani? Au kwa sababu mimi Shemtoi kimwili changu kidogo kidogo? Niacheni, mi mwenyewe nina moyo jamani. Usiniteshe we mwanamke. Mi nimekwambia tu kwamba kale kademu kananipenda kenyewe, mimi sikapendi. Nakupenda wewe mke wangu. Ungetakiwa uniambie hivyo sasa, sio unalegeza domo tu eti kananipenda kenyewe. Yaani unalegeza na macho kabisa, kananipenda kenyewe. Kwa hiyo mimi sikupendi. Unajua ni jinsi gani ninavyokupenda Shemtoi. Yaani mimi nikwambie tu, kale kademu kako kaambie, kape onyo, nitakuja kukafanya kitu kibaya kwa ajili yako. Nakupenda sana Shemtoi, wewe mwenyewe unajua. I know baby that you love me so much. Myself I love you so much. But sometime you have to control your hand. Control huo mkono bwana, usiwe na mkono mwepesi. Kunipiga piga makofi mtoto wa kiume jau, alafu rafiki yangu Pinky Boy yuko pale ananiangalia. Unaona kwamba ni dharau. Mimi mwenyewe sio kwamba sina uwezo wa kukupiga, ila nakuonea huruma. Siwezi nikakupiga demu wangu. Wewe ukizingua na kulamba makofi, nishakwambia Shemtoi, kwa jinsi ninavyokupenda we kaka, niko tayari kulitetea hili penzi kwa makofi na marungu. Hapa cha msingi ni wewe kuwa mwelewa. Nimekwambia sitaki uwe na mazoea na yule mwanamke, na yeye umwambie aache mazoea na wewe. Umenielewa? Nimekuelewa, lakini mimi sitaki kupigwa makofi, la sivyo hili penzi litanishinda. Litakushinda vipi? Jikaze we mtoto wa kiume, jikaze Shemtoi, acha kulialia. Kwanza wahenga walishasemaga toka kitambo tu kwamba kofi la mpenzi haliumi. Na kajua ako kamchemo kwamba kofi la mpenzi haliumi, ila sio wapenzi wote. Kofi la mandonga linauma mama. Nini? Unamaanisha nini Shemtoi? Yaani naifafanua kauli ya wahenga inayosema kwamba kofi la mpenzi haliumi. Ndiyo, kofi la mpenzi haliumi, lakini sio wapenzi wote. Kofi la mandonga linauma mama. Nishakuelewa baba, nimekuelewa vizuri. Mi mtu mzima najielewa. Kwa hiyo unamaanisha mi ni mandonga? Mimi ni mandonga Shemtoi? Na sio mandonga tu, mandonga mtukaji.
Ah, shemeji, bado hamjaelewana tu.
Nini? Anazingua huyu.
Aise, utamuumiza huyo, katoka kulambwa makofi muda sio mrefu hapo.
Ai, vumilia we dada, usijentoneka kidonda. Ai, mama kidonda, usijentoneka kidonda. Mamedo kidonda, usijentoneka kidonda. Usije ukantoneka kidonda wewe. Mimi mwenzako nimelambwa makofi huko nilikotoka, ninaenka kwenye mashavu. We unazingua, unazingua Shemtoi. Mimi nakupenda sana. Nakupenda, sio kwamba nakupiga na kuonea sijui sikupendi. Nakupenda sana, lakini ukitaka tuonyeshane upilato tunaonyeshana. Haya, hizo enka umezitoa wapi? Nimejitoa kule kule.
Kapigwa na Bikachala huyo.
Usimtaje.
Umepigwa na Bikachala.
Nimejitoa kwa Bikachala. Umezitoa kwa Bikachala? Bikachala anakupiga wewe makofi, yeye kama nani? Tulienda kumuona besti yangu Kitundu bana. Sasa tulivyofika pale tukakuta kuna ugomvi unaendelea katika purukushani za hapa na pale, shika huku, gusha huku, gusha huku. Ndo nikakutana na lungu la mjamini, nikapigwa makofi mimi kama mtoto mdogo. Ndo nakwambia ninaenka, we unavyonipiga hivi unaniongezea maumivu zaidi. Bikachala anakulamba wewe makofi. Sasa mimi nataka nikamuonyeshe kwamba mwanaume wangu mimi haguswi. Mwanaume wangu mimi hafanyweje?
Haguswi.
Haguswi. Acha niende.
Hapana shemeji, usiende, ule ugomvi ushaisha.
Unaishaje kifatuma hivi?
Usiende shemela.
Nisubirini hapa.
Anaenda kuliamsha tena huyo. Aise we bwana mdogo, kijana, tafadhali nakuomba kidogo mara moja.
Naam.
Naomba nikuulize kitu kimoja tafadhali.
Uliza mzee, nakusikiliza. Nina haraka. Natoka kazini na mwai mke wangu nyumbani.
Aha, ila samahani, nilikuwa naomba nijitambulishe kwanza kwa sababu huwezi ukazungumza na mtu humjui kijana. Mimi bwana, jina langu kamili naitwa Hasani Hamdala Kibinu. Hilo ndio jina ambalo nimepewa na wazazi wangu kabisa, copyright, lakini alimaarufu kama Mjomba Nchumali. Natokea kijiji kimoja kinaitwa Kwempafe, maarufu sana huko kijijini. Ni maarufu sana sisi. Kwani wewe kwenye tembea tembea zako hujawahi kusikia Mjomba Nchumali au ukoo wa Hamdala Kibinu? Ndio sisi sasa, koo kubwa ile.
Aise mzee, unajua unanipotezea muda. Nimetumia busara sana kukusikiliza, nitaondoka.
Ah, bwana mdogo, si ndio maana nikatanguliza samani. Kujitambulisha ni moja ya busara kubwa kwenye mazungumzo kama hamjuani. Mimi ni koo kubwa bwana mdogo. Mimi ukoo wangu ni Hamdala Kibinu, ndio ukoo wangu. Sasa mimi nilikuwa na shida moja.
Shida tena sio kuuliza. We mzee, unanipotezea muda. Uliza niondoke.
Basi sio shida. Ninkauza vino mkazangu Bikachala humuone.
I say, sasa lugha gani hiyo unazungumza mzee? I don't understand you. Ongea Kiswahili nikuelewe.
Nilikuwa najisahau, nikahisi labda nazungumza na mtu wa nyumbani. You don't understand me. I'm asking for my wife.
Kumbe unaongea na Kiingereza kabisa.
24 hours. Namuulizia mke wangu, alikuja mjini huku kwa siku kadhaa sasa. Nimeona upweke unanisumbua, nimekuja kumuulizia. Anaitwa Bikachala. Ushawahi kumsikia ama kumuona?
Bikachala. Umesema anaitwa Bikachala eh?
Bikachala.
Bikachala. Mbona kama hilo jina linakuja linatoka. Bikachala ni mwanamke maarufu sana hapa mtaani, sidhani kama ndo yeye.
Ni yeye huyo.
Ni maarufu sana yule, hawezi akawa ametoka kijijini.
Ni yeye Bikachala.
Basi kama ni yeye, unaiona hiyo njia huko nyuma, Huko mgongoni kwako, hiyo ifuate moja kwa moja hadi ukute kibao kimeandikwa Mtambile.
Wapi tena? Naiona
Sasa hapo Mtambile ukiuliza mtu yoyote, muulize kwa Bikachala ni wapi, atakuonyesha.
Aise, shukurani sana kijana, ubarikiwe na shukuru kwa kunipa maelekezo.
Usijali mzee wangu, kama nilivyokuelekeza, fuata hiyo njia hadi ukute kibao kimeandikwa Mtambile. Hapo sasa ukikutana na mtu yoyote yule, muulize kwa Bikachala ni wapi, atakuonyesha.
Asante sana bwana.
Haya, usiku mwema eh.
Na wewe pia.
Huyu katoka kijijini anamtafuta Bikachala. Mbona kama anajitafutia matatizo? Sijui ni mgongeni kiamshe, sijui nikaushe, lakini kampiga mme wangu. Yaani hata sipati picha. Kampiga piga vipi mme wangu huyu Bikachala? Yaani hayo mamlaka ya kumlamba makofi Shemtoi kayapata wapi? Nagonga nikiamshe. Nagonga nikiamshe. We Nani tena huyo?
We mdele we. I say, samahani sana dada. Mimi naitwa Hasani Amdala Kibinu. Ni mgeni kidogo hapa mjini, nimetoka kijijini na nimepata maelekezo kidogo kwa bwana mdogo, kaniambia kwamba nikikuta kibao kimeandikwa Mtambile niulize. Sasa kibao nimekiona. Nilikuwa nataka kukuulizia hivi, Bikachala kama unamjua anaishi wapi?
Hivi wewe baba unanitega ama vipi? Ina maana wewe kwa Bikachala hupajui?
Ndio maana nimekuuliza binti, sipajui.
Aha, sasa hapa tuliposimama hapa niliposimama mimi, huu mlango umeuona? Hapa ndipo kwa Bikachala.
Ise, kumbe mkazangu. We mkazangu Bikachala hikubasawe bwawe. Nimekufuata mke wangu.
We babu, usipige kelele, utaamsha vilivyolala. Akitoka huyu bibi atasema mimi ndo nimekuleta hapa.
Usekunigutila we, usinipigie kelele. Mke wangu nakutaka.